Mtazamaji bwana, siku ambayo Diamond Platnumz aliandaa tukio lake maeneo ya Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, kulikuwa kuna vuta ni kuvute kati ya Dotto Magari na MWIJAKU. Bwana, interview ilikuwa ni kati ya Dotto Magari, alikuwa yuko na MANARA. Kama unavyoelewa kwamba Dotto Magari na MANARA bwana wako na urafiki wa karibu, na Dotto Magari mara nyingi sana amekuwa akimkingia kifua MANARA akiwa anamsifia na kumsupport katika kila project au katika kila jambo ambalo MANARA analifanya. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea kipindi kile MANARA bwana ana date na Zailisa, ni kwamba Dotto Magari alikuwa ndo mpambe wa Haji Manara. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana hivi karibuni ni kwamba Dotto Magari alikuwa yuko Bennett na MANARA kama kawaida, lakini bwana wakati anafanya interview MANARA alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na sekeseke ambayo lilitokea kati yake yeye na mwanadada anayefahamika kwa jina la Gachi. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Gachi bwana ni yule bidada ambaye alitrend sana mitandaoni akidai kwamba yeye ni tajiri na mwanaume ambaye anampatia pesa ndefu, anampatia pesa nzuri, anahudumiwa, anatunzwa, kwa siku anatumia takriban milioni 5 na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu Gachi bwana alivyotoa hizo habari wakati anafanya interview pale Wasafi, akiwa ameenda kutambulisha kwamba yuko amenunuliwa Range Rover mpya kabisa, akaenda mpaka na plate number ambayo iko custom, yani imeandikwa jina lake, akaenda kuionyesha pale. Sasa kumbe bwana, huku behind the scene bwana alikuwa kuna jambo linaendelea kati yake yeye na Haji Manara, na mwisho wa siku ni kwamba Haji Manara alikuwa amebook flight, yani alikuwa amemkatia tiketi ya ndege ili waende wakaenjoy pamoja. Sasa jambo hilo bwana likapelekea huyu Gachi bwana yeye hakwenda katika baada ya Haji Manara kumkatia tiketi ni kwamba Gachi hakwenda, yani hakutokea. Hivyo basi tiketi ya MANARA ikawa imeenda bure. Sasa yeye MANARA ikabidi ampigie Gachi amwambie kwamba bwana, mimi nilikukatia tiketi lakini mbona hujatokea, imekuwaje wakati mimi nimetumia gharama? Maana unaelewa kabisa kwamba tiketi ya ndege ni takriban 1,020,000. Kwa hiyo MANARA bwana akadai hela yake ambayo amegharamia tiketi, ikabidi huyu Gachi kwa jeuri akasema kwamba ni shilingi ngapi amlipe, akawa anadai risiti na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba Gachi akamlipa hiyo 1,025,000 eti na 5,000 ya kutolea. Baada ya hayo kutokea bwana, hilo tukio lilitrend sana huko mitandaoni na voice note zilivuja, kwa sababu huyu Gachi kumbe alikuwa anamrekodi MANARA muda wote huo wakati wanazungumzia hilo swala, akaja akazivujisha. Sasa waandishi wa habari walikuwa wanamuhoji MANARA kuhusiana na hiyo situation, na of course Dotto Magari alikuwepo pale, akaanza kumtetea MANARA. Dotto Magari bwana alimtetea Haji Manara huku akiwa anaelezea kwamba bwana hicho ni kitu cha kawaida kabisa, bwana mzee alikuwa anadai haki yake na kweli imetokea, na huyu ni mtoto wa mjini, hawezi akakubali hela yake iende hivi hivi. So ilikuwa hivyo. Sasa wakati Dotto Magari anamtetea Haji Manara ni kwamba MWIJAKU hapo ndipo akaingia. Na alivyoingia MWIJAKU bwana ukawa ni mzozo, vuta ni kuvute. MWIJAKU akawa anambwatia pale Dotto Magari na Haji Manara, akiwa anamwambia Dotto Magari kwamba anachokifanya sio sahihi, kumsapoti au kumsifia mzee Haji Manara kwenye mambo ya zinaa, mambo ya uzinzi, mambo ya wanawake kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba ni jambo ambalo liliibua mjadala mzito, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, na mwisho wa siku tukashuhudia kwamba Dotto Magari bwana akaanza kusukumana na MWIJAKU. Kwa namna moja au nyingine bwana ilifikia hatua mpaka ya kushikana, yani ilikuwa ni ugomvi, walikuwa wanataka kupigana kabisa, na haikuishia hapo. Huu ugomvi wa Dotto Magari na MWIJAKU ulikuwepo mpaka ndani ya ukumbi katika tukio ambalo Diamond alikuwa ameliandaa. Heka heka ilikuwa kubwa, wakaanza tena kumgombania tajiri wa Dotto Magari Issa Tambuu, MWIJAKU na Dotto wakataka tena kupigana humo ndani.
Yaani ukaingia nenda zako. Yaani kaingia. Yaani Diamond anampa mwaliko huyu anapata ujue. Unakaa na watu sio sahihi. Yaani akupa mwaliko kaka. Kuja pia nionyeshe. Nionyeshe mwaliko. Ngoja nionyeshe mwaliko. Eka picha yako kwenye page yake. Yaani wewe, yaani jifunze, kuna watu unakutana nao wanashusha heshima yako. Umeona nini?
Kwa Kwa hiyo kwa kifupi bwana, ilikuwa ni varangati. MWIJAKU aliamua kweli kweli kuwakalia kooni kuanzia Issa Tambu mpaka DOTTO Magari mwenyewe, lakini pia baadaye tena nje, wakati MANARA anafanyiwa interview na DOTTO Magari alikuwepo, MWIJAKU akawafuata tena kuanzisha vagi.
Anashusha heshima yako mtenge.
Achana naye bwana. Wewe Isa, mbona kama mjinga, achana naye.
Isa, mtenge. Anashusha heshima yako.
Achana naye bwana.
Washatoka hapo eh?
Ana mtu leo, achana naye.
Isa, Isa, njoo Isa, njoo huko.
Mwacha bwana, vipi?
Acha.
Hebu unampeleka wapi? Hebu shika simu yako. Unampeleka wapi? Mwache. Mwache bwana, nimekuja naye.
Isa, huyu mstaarabu.
Mwache bwana. Nimekuja naye mimi, mwache bwana, mwache. Bwana mwache. Hapo hii shughuli haikuhusu, mwache. Shughuli haikuhusu. Mwache.
Njoo, njoo tajiri yangu, njoo.
Mwache. Mwache bwana. Tatoa. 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 Mwijaku natoa.
Wewe Isa, kaa kule, kaa kule, kaa pale.
Mwache, mwache.
Bwana, ugomvi ulikuwa ni mzito kiasi kwamba kama unamsikia hapo DOTTO Magari alikuwa anasema kwamba nitatoa, alikuwa anamtishia MWIJAKU bastola. Yaani DOTTO Magari bwana alikuwa anamtishia MWIJAKU bastola kwamba nitatoa, muache Issa Tambu nitatoa, kwa sababu MWIJAKU alikuwa anamng'ang'ania Issa Tambu, anamuita tajiri yake, wakati inafahamika kabisa kwamba Issa Tambu ni tajiri wa DOTTO Magari. Sasa ikafikia hatua bwana Doto bwana akataka kutoa bunduki kumtisha MWIJAKU.
Toa Mwijaku. Nitakuvunja miguu.
Wewe Isa una akili una yani wewe unakuwa wapi?
Mwache, mwache, mwache. Mwache. Nimekuja naye mimi, mwache bwana, nitakuvunja miguu. Utatoa. Mwache upe nani?
Wewe njoo huku.
Mwache, mwache bwana tajiri yangu.
Unampea nini mlevi huyu?
Mwache tajiri yangu. Isa chagua basi. Mwache, mwache. Isa chagua basi. Mwache. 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 Isa mwache. Mwache.
Wewe kapige picha, kapige picha.
Wewe piga picha, nenda. Mwache, mwache tajiri.
Hala.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mwisho wa siku ni kwamba MWIJAKU akasema hala, yani kitu chote hiki ambacho kilikuwa kinaendelea aliamua kufanya hivyo makusudi kuchangamsha watu au kutafuta kiki, kutafuta trending kwa namna moja au nyingine. Yani hii issue inaonekana kabisa kwamba haikuwa serious. Yeah, so kwa haya yote ambayo yametokea bwana, ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.